Jingine ambalo nitaka niwakumbushe kidogo wakurugenzi, ambalo ndio ajenda kubwa niliyokuja nayo leo, ni kwamba katika uendeshaji wa shughuli zetu sisi za ardhi tulikuwa tumepewa lengo kuu na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatokomeza migogoro ya ardhi. Najua ile migogoro ya umilikishaji tumekuwa tunashirikiana sana na ma-DC na RC, kuna siku mmetenga, mnasikiliza, imepungua sana, na hasa ile migogoro ya zamani. Mipya najua hakuna mwenye uwezo wa kutengeneza migogoro mipya katika awamu ya tano, lakini mgogoro mkubwa uliokuwepo ni wa kimfumo. Wakurugenzi hawa walikuwa wanatumia fedha nyingi sana kuwasafirisha maafisa ardhi kwenda Moshi. Kila town planner atakapopanga mchoro hata wa viwanja vitano, lazima apeleke ule mchoro Moshi kwa mkuu wa idara ya ardhi wa kanda ili apitishe. Posho inatoka na inawezekana wiki, na wakurugenzi hawajui shughuli za ardhi, wanampa posho wiki, kumbe kazi ya siku moja. Akiruzi town planner anakwenda surveyor, naye na mchoro wake anakwenda kwenye kanda Moshi, atakaa wiki mbili kule posho, mchoro haujarudi, ataufuata tena, basi huwezi kujua maana ilikuwa ndio kichaka chao kwa maafisa ardhi kujificha. Mkurugenzi gani huyu ambaye anafuatilia, anapiga simu kwenye kanda, eh bwana, kuna mchoro huko? Basi ilikuwa maafisa ardhi hawa wametengeneza mchoro wa kujificha, kazini hawapo na pesa wanachukua, wanajifanya wameenda Moshi. Lakini hata mpima akirudisha mchoro, mwananchi ameshalipia gharama zote pale Kilindi za kumilika ardhi, amelipia kodi ya ardhi, gharama ya upimaji na kila kitu. Anaambiwa tena na mwananchi alipe nauli yake na posho, aende Moshi akasaini hati hiyo. Wananchi walikuwa wanatutukana sana, hatujui tu, walikuwa wanatusema sana. Imewaingiza gharama kwa miaka mingi, lakini gharama ambazo hazikuwa za lazima, ni za kimfumo na za urasimu. Kwa leo Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuja kurekebisha hilo. Ningetaka sasa mwezi huu hiyo kero iishe. Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, nataka mwananchi akipimiwa kiwanja akilipia pale Kilindi, hati achukulie Kilindi, asiende Moshi. Sitaki mtu yoyote wa mkoa wa Tanga sasa awe na mahusiano na kitu kinaitwa kanda kwenye ardhi. Mamlaka yote ya ardhi ya wizara ilikuwa Moshi, ilikuwa inafanya kazi kwa mikoa minne. Nafungua ofisi hapa mzee, tutaleta wataalamu wote wenye idhini za mwisho watafanya kazi mkoa wa Tanga. Nataka mtu wa town planning Handeni akisema anapeleka mchoro ukathibitishwe ni hapa Tanga, sio Moshi.